Haya, tuwekane sawa kuhusiana na tukio kidogo. Hii ndio gari ambayo ilikutwa na tukio. Hii gari niko nayo toka 2025. Ukitazama tamthilia yangu ya Pressure episodi ya kwanza kabisa utaiona tumefungua na hii gari. Ukitazama pia tamthilia yangu ya Oktoba kwa saizi nayoshuti Oktoba 22 pia nashutia hii gari kama gari yangu. Ila hiyo sio issue. Issue ni tukio ilikuwaje? Kitu gani kilitokea mpaka ikatokea? Mimi sikuwepo kwenye tukio. Sikuwepo kwenye tukio, namshukuru Mungu. Ila mtu ambaye alikuwepo kwenye tukio alikuwa akinifata mimi njiani, ndo akakutana nayo matatizo. Hii gari cha kwanza haikugonga. Haikugonga kabisa kama mnavyoona hapa mbele. Ila hii gari hii hapa ni side mirror ambayo waliitoa wale jamaa bodaboda waliitoa. Ila kilichotokea hii gari iligongwa hapa. Kama mnavyoona hapa ni padogo sana. Ngoja niwaoneshe. Umeona hapa hapa hapa. Yaani ni padogo sana kwa nyuma tena. Hii ilikuanguliwa na bodaboda kama mnavyoona. Gari ambayo imegonga haiwezi kuwa na mchubuko mdogo hivi. Lakini kwa sababu wenzetu wana umoja wakaanza kumletea wenge lile. Piga kelele kelele kelele. Kwa mchizi ilibidi aondoke eneo la tukio atafute kituo cha polisi kilipo. Lakini kwa bahati mbaya kutokana na traffic light hakufika kwenye kituo cha polisi, wakafanyaje? Wakamshikilia. Kitu kizuri ni kwamba yule mtu ambaye kwenye video ndo alikuwa yeye amekamata jiwe na kupasua kioo cha nyuma. Tumefanikiwa kumkamata leo asubuhi, yupo kituo cha polisi.
Yule yule.
Kwanza anaomba msamaha, cha pili anasema yeye hajui tukio lilikuwa vipi, ila alichokutana nacho wakati upo njiani pale, tena alikuwa amembeba mke wake, akawa anasikia wale jamaa wanapiga kelele kwamba boda ili gari limeua. Kwa hiyo ilibidi jamaa naye haingilie auwe aliyemua mtu, hali ya kuwa ili gari halijaua na huyo mtu hajafa na hajui hata imetokea wapi, hajui. Kwa kifupi, dunia hii ni ndogo, unaweza ukaonekana umeonekana kwa mgongoni, lakini watu wakakugeuza ukaonekana kwa mbele. Kwa hiyo kuwa makini, tusio tunaingilia maugomvi ambayo hayahusiani. Unamtia mtu hasara ambayo huijui, hasara kubwa, unaingilia ugomvi ambao huijui. Watu wanapiga tu kelele za wizi, mtu hajaua, lakini kusema ukweli gari ndio ambayo imegongwa, tena imegongwa kwa nyuma. Hakuna mtu ambaye anagonga kwa nyuma, yaani mtu anagongwa kwa nyuma. Bodaboda ndo amekuja amemchomekea hapa, lakini kwa sababu kuna wengine wana umoja, wengine hatuna umoja, ndo yalitokea haya.